Siku ya leo kwa katika ibada hii ya wanandoa,
Ndiyo. Yes. Ehe.
mimi imenisaidia pakubwa, jitahidi kuingia, maana maandiko inasema tupende mafundisho.
Mm. Ndiyo.
Kuna mambo mengi hatujaelewa, lakini ibada kama hizi ni muhimu, ni muhimu sana, kwa sababu ndoa ziko na changamoto, lakini unapoingia kwa ibada kama hii, kama imetangazwa, unaweza ukapata la kwako hapo na ukajengeka na ndoa yako ikaenda vizuri.
Mm. Hallelujah. Mm. Mm. Mm-hmm. Ndiyo.
Sasa mimi nashukuru Mungu kwa sababu kupitia kwa kanisa hili na mafunzo kama haya, kuna mahali yamenifungua macho.
Amen.
Nashukuru Mungu na himiza wenzangu ambao wameoana wazidi kuzingatia, tusipuuze, tusione ni kawaida, lakini ni mafunzo mazuri.
Amen. Amen. Mm. Mm.
Kwa makanisa mengine si rahisi kupata, lakini hii tuna neema, Mungu ametujalia, tumepata hiyo neema, so tuzingatie sana na hayo.
Mm. Mm-hmm. Amen. Makofi, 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 makofi. Karibu Mama Tuti, karibu Mama Tuti.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nawasalimu katika jina la Yesu.
Hallelujah.
Pia nimefurahia mchana wa leo.
Mm.
Imekuwa ni safari ndefu, sijaingia katika huu mkutano.
Ndiyo.
Huwa napenda, lakini changamoto za kazi saa zingine zinanipa challenge.
Mm. Mm.
But ashukuriwe Mungu, imenipendeza leo.
Mm-hmm.
Nimekuwa siko busy, naweza kuungana na mzee.
Mm.
Imekuwa long journey, hatukuambatani pamoja due to sababu ambazo ni za kikazi.
Mm. Ehe.
But I thank God amekuwa mwaminifu kwa wale ambao wako majumbani wanaotazama sehemu mbalimbali.
Ndiyo. Mm. Mm.
Nafurahia sana haya mafundisho na huwa yanatuinua hatua moja hadi nyingine. Na Mungu akubariki tu sana.
Haleluya. Wakati nampa mama pasta nafasi, tayarisha kalamu yako. Nitafundisha kwa muda mfupi, alafu mwisho nitapeana dakika kila mmoja achangie hayo ambayo nitakuwa nimefundisha. Karibu mama Pasta Judith Ongoro, karibu sana.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mimi nashukuru Mungu kwa siku ya leo kwanza Mungu ameniwezesha nikafika mahali hapa, nibarikiwe jioni yake. Wanaotutazama,
Mm.
nashukuru sana kwa ajili ya hii ibada ya wanandoa.
Ndiyo.
Haijalishi mimi ni mama pasta, lakini kupitia haya mafundisho hata mimi kuna hatua nimepiga kupitia haya mafundisho.
Mm.
Kwa hivyo naweza kushauri wengi sana ambayo pengine wanaona kama haya mafundisho pengine wamechukulia tu kawaida, waondoe kawaida, wakaingie katika mafundisho, itawasimamisha hata katika ndoa zao.
Amen. Mm.
Maana katika ndoa kuna changamoto, kila aina ya changamoto, lakini ukiwa uko na maandiko, una maandiko umesimama nayo, shetani hatakupiga, maana utakuwa una jambo la kumwambia shetani.
Hallelujah. Mm. Mm. Yes. Hallelujah.
Barikiwe.
Makofi, makofi kwa mtumishi wa Mungu. Hallelujah. Karibu ndugu Zai, salimia, tuambie moja mbili, dakika mbili, alafu niendelee na mafundisho.
Tumsifu Yesu.
Amen.
Mimi nimshukuru Bwana kwa kibali hichi ameweza kuniwezesha.
Yes. Ndiyo.
Kweli ni ibada ambayo unaweza ukaifikiria ni ibada ambayo ni ibada ya kawaida, lakini kiukweli ibada inajenga na inaimarisha ndoa zetu. Na ukitaka kujua kweli hii ibada ama haya mafunzo haya ni mafunzo muhimu, tembea katika makanisa mengine alafu utajionea. Tumsifu Yesu.
Mm. Amen.
Mimi sina mengi, barikiweni kwa ajili ya kufika kwenu.
Amen. Amen. Makofi mazuri, makofi kwa ndugu Zai. Nyuma ya kamera, chukua maiki uongee, njoo mbele. Fundi wa mitambo, karibu sana.
Amina.
Amen.
Pia mimi nashukuru na nasema mbarikiwe.
Haleluya. Makofi mazuri. Tunamshukuru Mungu. Wiki hii Jumatatu tulikuwa Vikwatani. Mimi nashukuru tu Mungu wapendwa, hata sijui nimpe Mungu nini, sijui nimpe Yesu nini. Yaani jinsi watu walivyojitokeza katika ibada ile, nilijiona kwamba kweli tuko na imani. Tulikuwa karibu watu 15, hata vijana walikuja. Inapendeza sana, ninashukuru sana wale watu walipata kitu. Nimekuwa nikiongea na pasta wao na yule mwenzake, hata wanapanga nyingine hapo Maweni, Watatuambia. Ni watu ambao nilikuwa sijaonana nao, ndio ilikuwa mara ya kwanza kuonana nao, na nashukuru ilienda vizuri. Haleluya. Nikianza kufundisha nitaanza hivi. Kuna ndoa zilikuwa na misingi mibaya. Hii ninaongea kwa ajili yetu sisi na watoto wetu, na pia nimepanua akili nikisema ya kwamba kuna mambo huwa tunafundishana hapa huwa sio yetu sisi haswa, sisi tunayajua, na pia kuna yale tumeshapita, hatuko katika umri huo. Na ninafundisha kwa sababu gani? Kwa sababu ya ule uzee tulionao, tutafuatwa kwa ushauri. Yaani ni jambo ambalo tunafundishana, lakini sio kwa manufaa yetu, maana tayari tunajua na mengine tushapita. Lakini kuna mtu pale nje, kuna siku atakupata umshauri. Sasa ikiwa huna neno ama andiko la kumshauri, haitakuwa vizuri. Ndio maana kuna mambo tunazungumza huwa kwa hususan haituhusu, lakini hata mimi sahihi ama wewe ni mtumishi, utakuja tu kijana akuulize, mama, nieleze hivi, mzee Tuti nishauri hivi. Sasa ikiwa hauna hekima na ushauri mzuri wa maandiko, unaweza usimshauri vizuri. Ndio maana tunafundishana. Kama nikianza na hii pointi ya kwamba kuna ndoa misingi yao haikuanza vizuri, na hizo ndoa zina shida hata leo, kuna watu wanapitia shida kama hizo. Mfano wa ndoa kama hizo ni kwamba kuna msichana akiwa msichana alikuwa na rafiki yake wa kiume na hawakupata taratibu za kuoana. Unakuta ametumwa aende akachote maji mtoni, anaenda kuolewa mpaka na ile ndoo ya maji. Yaani ameenda mtoni na ndio ameenda.
Amen.
Unaona sasa? Sasa sio msingi mzuri huo. Ametumwa aende akasage unga, ameenda kusaga unga, ameenda na unga kabisa. Je, unga ukiisha, si shida imeingia? Yaani kuna vitu watu walipitia ambayo si sawa, si sawa. Kwa hivyo ukipata mtu amekuja kwako anasumbuliwa na shida ya ndoa, kwanza anza kumuuliza ya kwamba je, mlioana vipi? Kwa sababu Mwanzo 27 wakati ambapo nafikiri ni Mwanzo 27 ama 28, wakati ambapo Isaka ni Yakobo ama nani, wacha niangalie. Ni Mwanzo 28 ukianza moja tu, wakati sasa Isaka anataka Yakobo aoe, alimshauri mwanawe Yakobo aende akaoe wapi, na Yakobo alimuhusisha babake. Lakini wewe umeenda mtoni, umeolewa mpaka na ndoo ya maji, umeenda kusaga unga, umekwenda mpaka na unga huko, umeolewa mpaka na unga wako. Sio taratibu nzuri. Ndoa kama hii huleta shida kwa sababu wazazi hawakuhusishwa. Ni vizuri msichana au kijana ahusishe wazazi, na kama wameokoka wahusishe mtumishi wa Mungu. Hizo ndizo ndoa ambazo huwa hazina shida. Lakini ukikimbia tu kwamba wewe umetumwa uende dukani, haya watu wanafanya kusikia tu fulani aliolewa, mzazi hana radhi, roho yake inalia. Sasa wewe umeenda kuolewa kweli, lakini hukupata baraka za mzazi. Inafaa mtu aje kwa mzazi, mzazi ambariki, hata anapoenda aende kwa amani na kwa upendo, si sawa? Kwa hiyo ukiona mtu amekuja kwako na ana shida, maana vitu kama hivi hutokea kwa ndoa, mtu ana shida asizoelewa zimetoka wapi, kumbe alikwaza wazazi wake kwa kutoroka na mtungi wa maji, kwa kutoroka na unga, ameenda na kila kitu huko. Sasa unakuta inakuwa shida. Haleluya!
Amen.
Lakini ujumbe wangu wa leo si huo. Ujumbe wangu wa leo ni mamlaka. Mamlaka katika familia. Nataka nianze kupeana maandiko, na ni maandiko ambayo mnayajua tu, lakini kuna pointi moja nataka niizungumzie kwa kitabu cha Methali, na wewe utanielewa. Tunaelewa ya kwamba mamlaka katika Biblia ilipewa mwanamume. Mwanzo 3:16 inasema hivi, mume wako atakutawala. Wacha nisome hapo. Mwanzo 3:16 inasema hivi, akamwambia mwanamke, Hakika nitazidisha uchungu wako na kuzaa kwako kwa uchungu utazaa watoto, na tamaa yako itakuwa kwa mumeo, naye atakutawala. Utawala uko juu ya nani? Ya mwanaume, si sawa? Lakini leo nataka nije na pointi nyingine 3:16. Nataka nije na pointi nyingine tofauti na vile huwa tunafundishana. Nataka nifundishe hekima ya kutawala, hekima ya kutawala.
Tawala.
Haleluya!
Amen.
Ndiyo, mwanamume amepewa mamlaka ya kutawala, lakini kuna wakati ama kuna mahali ama kuna ndoa mwanamke anaweza kutawala, na utanielewa tu jinsi ambavyo ninasonga, si sawa? Watu wengi sana wakihubiri ujumbe wa kutawala huwa wanakanyagia kwamba utawala ni wa mwanaume peke yake, lakini nakwambia leo ukinisikiza utanielewa. Kuna boma, kuna mahali, kuna wakati mke wako anaweza kutawala boma lako, na utanielewa tu. Haleluya!
Amen.
Lakini kwanza nimeanza kukwambia ya kwamba utawala na kichwa cha nyumba ni mwanaume, si sawa? Sasa tukija kwa Mwanzo 5:1 na 2, Biblia inasema hivi: Adamu na Hawa wote Mungu aliwaumba, na kisha mwisho wote wawili wakaitwa Adamu. Kwa nini wasiitwe Hawa? Mwisho jina lao ilikuja ikawa moja. Waliumbwa Adamu na Hawa, na hata ukienda Mwanzo hapo 3:19, Adamu anamuita mke wake jina, anampatia jina Hawa. Mwanzo 3:19 anampa jina, lakini Mwanzo 5 sasa wanasema Adamu na Hawa, mume na mke, wote waliumbwa siku moja na jina lao likawa ni Adamu, sio Hawa. Hiyo ni kumaanisha ya kwamba mwanaume bado ni kichwa tu vile vile, si sawa? Bado ni kichwa. Na ndiposa nikawaambia siku moja, nikasema ya kwamba wakati watu wanaenda kwa traditional marriages
Mwanzo umesema Mwanzo 3:19.
16.
19.
19 hiyo ambayo
Aisee niko
20, si unashuka mpaka hapo 20, si macho yako kwa hapo hapo chini 19 20, ni hapo hapo inachanganya tu pamoja. Haleluya! Sasa basi, nilikuwa nasemaje? Nilikuwa nasema wakati ambapo watu wanaenda kwa ndoa zile za kujuana katika maboma, si sawa? Msichana anapelekwa kwa kina kijana, ama kijana anapelekwa kwa kina msichana kabla wafanye harusi ama wasonge mbele. Unakuta wale wazee walikuwa wanafanya hivi, anachukua mkono wa kijana alafu anashikanisha na wa msichana, alafu anawabariki, anawaombea. Kile kitendo huwa kinaahirisha ama kinaashiria ya kwamba mamlaka yametoka kwa baba, sasa yameingia kwa huyu mume ambaye amemuoa msichana wake. Kwa hiyo hatatawaliwa tena na babake, hatanunuliwa nguo na babake, hatalishwa na babake, bali amepewa mamlaka mapya ambayo ni mume wake sasa atamtawala. Si sawa? Kwa hiyo kitendo kile huwa kina umuhimu sana, kinaashiria transition, mamlaka kutoka kwa baba kwenda kwa huyu mkwe anayeoa sasa kijana, si sawa?
Amen.
Ndio maana unakuta kwa babako ulikuwa unakula, unakunywa, kila kitu anakulisha, lakini wakati umeolewa sasa umeondoka kwake, umeenda kwa mume wako, si sawa? Sasa yule mume aliyekuoa ndiyo mwenye mamlaka juu yako. Hata ukitaka kurudi tena kwenu kusalimia, mpaka umwambie kwamba kesho naenda kwenu, kwa sababu uko chini ya mamlaka mengine, sio chini ya mamlaka ya baba yako tena, si sawa? Popote unapoenda lazima umwambie, hayo ni mamlaka ambayo yamewekwa juu yako. Haleluya! Nikisonga kwa Isaya 3 mstari wa 12, Isaya 3 mstari wa 12, wacha nisome ama nisomewe Isaya 3:12 ili tusonge na hiyo. Nazungumzia mamlaka. Mamlaka, kuna mahali nataka nikuonyeshe hali ilivyo wakati mamlaka yalivyo ndani ya boma. Twende mtumishi.
Kitabu ni Isaya mlango wa 3 mstari wa 12.
Ehe,
Anasema,
ndiyo,
katika habari za watu wangu
katika habari za watu wangu
Watoto ndio wanaoonea,
Watoto ndio wanaowaonea
wanawake ndio wanaowatawala.
na wanawake ndio wanaowatawala.
Enyi watu wangu,
Enyi watu wangu,
wakuongozao wakukosesha,
wakuongozao wakukosesha,
waiharibu njia ya mapito yako.
waiharibu njia ya mapito yako.
13.
Ndiyo,
Bwana asimama.
tosha tu, tosha tu. Katika habari za watu wangu, watoto ndio wanaowaonea na wanawake ndio wanaowatawala. Neno kutawala imetajwa. Enyi watu wangu, wakuongozao wakukosesha, waiharibu njia ya mapito yako. Hili andiko tunaweza kufundishia mambo mengi, lakini mimi nalileta kwa mamlaka ya watoto na mamlaka ya mwanamke. Haleluya!
Amen.
Ningependa kusema hivi, jinsi tunavyoishi, kuna wakati inafikia katika boma, katika familia, mwanamme amechanganyikiwa, mwanamme hana vision, mwanamme anatelekeza nyumba yake. Ni sawa? Akifanya kazi haleti pesa nyumbani, anaenda kulewa zote. Yaani yeye hashughuliki watoto wanasoma vipi, mambo yote yanaenda vipi pale kwa nyumba, kila kitu ni mama. Si ni sawa? Na watoto nao inafikia wakati baba na mama huenda wamezeeka ama hawako katika hali nzuri ya kusimamia boma. Kunatokea mtoto wa kwanza ambaye atasimamia hali ya familia. Huenda baba amechanganyikiwa kivyake, mama amechanganyikiwa kivyake. Kunatokea mtoto mkubwa anaanza kulea ndugu zake. Kuna watu tuko nao katika maisha leo wamelea ndugu zao wakati wako na wazazi. Nafikiri mnanielewa, si sawa? Inafikia wakati mtoto anasimama kwa vile yeye ametoka toka mpaka akapata kidogo kakibarua, yeye ndo anasimamia familia. Na pia kuna wakati wazee au mama wao wenyewe tu wanaamua kupeana mamlaka kwa watoto wao, na huwa ni heshima pia. Unakuta mzee ukienda kwake ukimuuliza kitu anakwambia hiyo siwezi kukujibu leo, wacha niongee na mtoto wangu. Yaani ni mamlaka ambayo mzee imefikia mahali sasa hawezi kutoa uamuzi mpaka watoto wake ama mtoto wake aongee, na hiyo huwa ni heshima, maana ni mzee anayeelewa. Kuna mtu anaweza kuja kumdanganya mzee, niuzie hapa tu nifanyie. Tunakuta mzee mwenye hekima anasema hiyo ni kweli, lakini wacha nimwambie mtoto wangu kwanza. Huyo mtoto akikataa, mzee havuki hiyo, kwa sababu mzee alishaamua, mimi nimezeeka, sasa watoto wangu wacha watawale mali zangu, na huwa ni heshima kubwa sana. Na pia kuna boma ambalo sasa mama na mzee wamechanganyikiwa, huenda mmoja amechanganyikiwa na ulevi na huenda mmoja amechanganyikiwa na ugonjwa. Kuna magonjwa pia hufanya akili za watu zikapungua, sasa watoto wanatawala, lakini mama anaweza kutawala boma. Sasa wacha nisome kitabu ambacho kiko na ujumbe wangu, alafu niache nafasi, naenda tu kwa Methali. Sasa hicho ndio kitabu ambacho tutazungumzia mambo mengi, alafu niachie hapo. Nataka tu Methali, ni Methali 12 mstari wa 24, nisomee hiyo Methali 12 mstari wa 24.
12:24 inasema, mkono wa mwenye bidii
Ndiyo, mkono wa mwenye bidii utatawala,
utatawala, bali mvivu atalipishwa kodi.
bali mvivu atalipishwa kodi. Tosha tu. Mkono wa mwenye bidii utatawala. Je, kama mzee mwenye boma ni mvivu, mkono wake si wa bidii, atatawala vipi? Mzee haendi kazini, akiamka yeye amechoka tu, anataka kula na kulala, hafanyi kazi, hatafuti. Mkono wa mwenye bidii ndio utakao tawala, si ni sawa? Huyu mzee hataki hata kuamka, Kama kweli anachangamka na kushika doria mambo yake yanayotakikana, watoto wanasoma, watu wanakula, kila kitu kiko sawa, anatawala, hakuna shida. Lakini mkono wake huyu mzee si wa bidii. Sasa hapo Mungu badala ya kutoa baraka kwa ile boma, Mungu anapeana baraka kwa mama. Ndio nakuta kuna wanawake wana bidii, wanahakikisha mtoto amekula, watoto wamesoma na kila kitu, fees zote zimelipwa. Lakini mzee akija ni umepika nini leo? Jamani, umepika nini? Hataki hata kazi, very lazy. Sasa mkono wa mzee ama mwanaume usiokuwa na bidii, baraka zitawekwa mikononi mwa mke wake, Mungu hataziondoa. Ndio maana wanawake wako leo wana kazi, wanawake wako leo wana biashara, wanawake wako leo wamenawiri kwa sababu mabwana zao waliamua kuwa wavivu. Akitoka kwenda kutafuta kazi, akifanya wiki moja amerudi tu pale. Huo ni mkono usio na bidii, hauwezi kutawala. Mkono usio na bidii hauwezi kutawala. Sasa hapo ndipo unapata mama badala ya kuona nyumba iende fyongo, mama anasimama na anachukua mamlaka kwa heshima ya mzee. Sio kwamba amheshimu mume wake, heshima itabaki pale pale.
Pale.
Na akimheshimu mumewe, hata kama ni lezi, ndiyo Mungu anabariki ile boma. Lakini akichukua mamlaka na kiburi, hakuna baraka. Sasa ni uharibifu utaonekana. Lakini kama mzee wake pengine hajaokoka, ni mlevi, pengine tu yuko anaenda kanisani lakini hana bidii, ni mvivu, hana fikra zozote za kufanya hivi na hivi, yule mama anapoinuliwa kuchukua mamlaka katika lile boma, atabakisha heshima ya mzee pale pale, lakini atasimama kwa bidii. Kuna wakati mzee anataka kuuza shamba, anataka kuuza vitu kwa nyumba, mama lazima usimame useme hapana, haiwezekani, wewe unataka kununua, hao watoto watasoma vipi? Kwa hivyo mamlaka inakuwa juu ya mama. Mama naye akizubaa aseme sasa siri zake, wacha tu auze. Anauza, lakini hawa watoto utawalea vipi? Kwa hivyo mama lazima asimame. Kuna mahali mama lazima asimame kwa mamlaka ya mzee, anatumia mamlaka ile ya mzee, kwa sababu akizubaa tu watoto hawatasoma, watu hawatakula na watu yani itakuwa ni aibu. Ndio maana nyinyi wa mama leo tuko hapa. Ikiwa unashauri mtu ama labda imekutokea wewe, usiwe mrahisi wa kusema kama ni nyumba nataka kuuza, uza tu, si ni yake, wacha uza. Hapana, mwambie hapana, hii haiuzwi, hapa tuko na watoto na wewe unataka kununua, mbona unataka kununua na unaona huyu mzee ana watoto? Mamlaka yale ya mzee unatumia, lakini heshima yake iko wapi? Pale pale. Kile usifanye ni kumdharau ama kumrushia maneno. Unakuta hata katika huduma, ndani ya huduma tu, Mungu anataka kuleta huduma ndani ya boma la mtu, pengine kunatakikana kusimame mchungaji kwa hiyo boma. Mungu anaangalia, analeta ile neema kwa mwanamke. Si kuna wachungaji wanawake? Mungu ameangalia akaona huyu mwanaume nikimweka awe mchungaji, huyu atapotosha watu na ataleta sifa mbaya. Sasa unakuta anainua mama, mzee atakuwa pale tu ameketi, kama ni kanisani, mzee ameketi tu kiti chake, anaheshimiwa. Lakini mama ndio akianza kuomba mapepo yanaenda, akiombea watu wanapona. Mama akifanya kitu inatendeka. Huwa sio neema ya mama, ni neema ya yule mzee, lakini yeye mwenyewe ni very lazy, hajui kuomba ama hataki kuomba, hataki kufunga, hataki kufanya lolote. Sasa ile neema inakuja kwa bibi. Si mnaona katika nyumba mchungaji ni mama, huwa sio bure, lakini yule mzee ana heshima yake tu. Akiingia kanisani anaketi, huyu ndio mume wa pasta, anaheshimiwa tu kama mume wa pasta, lakini yeye haombei watu, haombei kanisa, mambo yote, mamlaka yote hata ya kukemea mapepo iko na mama. Mama akisimama aseme haleluya, mapepo yote yanaenda. Lakini yule mama ananyenyekea, anamheshimu mume wake. Hata ukija na jambo anakwambia wacha tu muulize mzee kwanza. Lakini neema ya utumishi iko juu ya yule mama. Huo ni utawala wa yule mzee, imepewa mama, kwa sababu mzee hata akipewa hiyo huduma, kuomba kwake ni nadra, kufunga hafungi kabisa.
Kwa hivyo neema inakuja kwa nyumba na inamvaa mama. Haleluya! Na ikishamvaa mama, mama anakuwa mtumishi na anakuwa na mamlaka. Haleluya! Kile wamama msifanye ni kwamba kwa njia yoyote, kama utapewa mamlaka kama hayo, usimdharau mume wako, ndiyo ile neema na mafuta itazidi kuwa nyingi kwako. Lakini ukimdharau, we nawe, we nawe, hata kama ni biashara ama ni kazi. Kuna wanawake mkono wake yeye akigusa business inanawiri, mume wake hata akifungua kibanda watu hawaji, si ndio? Lakini mama yeye akianza tu, hata kama ni kitu kidogo, watu wamefika. Hiyo ni neema. Sasa ikitokea namna ile, ama ukiona familia iko namna ile, jua Mungu alikuwa amelenga baraka za utumishi, baraka za utajiri kwa ile boma, lakini kwa vile mzee ni mvivu, imepewa mama, na mama naye anaitumia vizuri kwa kumheshimu yule yule mzee, maana ndiye kichwa. Tumeambiwa mkono wa bidii utatawala. Mzee anaamka saa 4, anaamka saa 5, mama ana bidii saa 12 ashafanya biashara saa nini. Mungu anamzidisha mama neema. Itafika wakati kama sisi wazee tutakuwa lezi, itaondolewa ile, itapewa mke wako. Na mumeona hii, sio kwamba hamjaona, mumeona katika maboma, kama ni mtumishi, kama ni baraka. Kuna boma zilikuwa hazina kitu, lakini kukaolewa mama hapo. Kwa hiyo boma ameolewa tu, na Mungu akampa neema, anainua boma mpaka watoto wa ndugu zake, watoto wa ndugu zake bwana. Unakuta yule mama ni bidii tu anasomesha, yani yuko na bidii, lakini mume wake anamheshimu vile vile. Ikifika saa ya chakula, mzee amekula bado, kimbia nipatie mzee chakula, ameoga bado, fanyeni hivi, fanyeni hivi. Yani akizidi kumheshimu mzee wake, huku utajiri unazidi. Akizidi kumheshimu mzee wake, huduma inazidi. Mama kama yule hata akisimama akiombea mtu anapona, kwa sababu neema iko juu yake. Haleluya!
Amina.
Leo nilikuwa nataka niwafundishe ya kwamba wazee wasiposimama vizuri, hiyo neema inapewa mke wake, na neema ikipewa mke, yule mke atainua ile boma. Ninapeana mfano wa Samueli wa kwanza 25:1, Nabali na Abigail. Ukisoma tu moja mpaka mwisho, Nabali alikuwa mtu mpumbavu tu kama jina lake, lakini alikuwa na mali nyingi. Zile mali zingepotea zote kama sio Abigail kusimama wima na kulinda zile mbuzi na ng'ombe na mali zote, maana mali iko, lakini mwanaume ni mpumbavu, yeye anaenda ulevini, vita kusa yote huko ulevini, ni mjeuri. Abigail akasimama akatawala lile boma mpaka alipokufa Nabali kifo chake mwenyewe. Daudi akampenda Abigail kwa ajili ya bidii aliyokuwa nayo Abigail. Sasa wamama wa leo pia, simameni wima katika boma zetu. Wakati mzee unaona ni kama ukimwambia hii hafanyi, ukimwambia hii hafanyi, unamwangalia mambo haiendi sawa, omba Mungu. Mungu atakushukishia neema na akili za kuweza kupiga kona hapa na pale. Haleluya, Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Nikirudi kwa wamama wajane, hii ni Warumi 7:1-4, inasema mama akifiliwa na ambaye ni mjane yuko huru, hayuko tena katika sheria ya ndoa, si sawa? Yaani mume akifa ile sheria inamuondokea, kwa sababu mume akiwa hai mamlaka yote ni ya mume. Hebu angalieni wajane wanaomcha Mungu vizuri. Kama mume wake alikufa na anamcha Mungu vizuri, utakuta ya kwamba baraka zote alizokuwa nazo mume wake zinamiminika juu, hata teseka na watoto, kwa sababu amesimama na Kristo, na kile mume wake angeleta, sasa Yesu ndiye anafungua hizo njia. Kama ni biashara za mumewe zitaendelea, kwa sababu mamlaka ya mume hana tena, mume amefariki. Sasa mamlaka ya ile boma ni ya yeye kama mjane. Na akimcha Mungu vizuri, kile bwanake aliacha kitaenda tu vizuri, lakini akipigwa chenga na wanaume ale nao mali, ndiyo kwisha, hata yeye watoto hawatasoma. Lakini mjane atakayesimama vizuri, ile mamlaka na baraka zote za mumewe zitamiminika juu yake, watoto watasoma, watu watakula na mambo itaenda sawa, kwa sababu sasa Mungu anambariki kupitia kwa mamlaka iliyokuwa ya mumewe ambaye ameshatangulia mbele za haki. Haleluya, haleluya. Siku moja nikawaambia story, nikasema kuna mtu mmoja, yeye alikuwa ni mlevi na ni mkorofi na anatesa familia yake, kwa sababu akipata tu pesa anaenda kulewa zote.
Amen.
Amepata leo, hatalala kwa nyumba, atakuja after one week akiwa analia tena, anamwambia mke wake, pole mke wangu, najua nakutesa, nilipata lakini sasa pombe nini. Siku moja yule mama akafunguka macho, kama ninavyokuambia Mungu hufungua watu macho. Yule mama akaamua kwenda kazini, akasema huyu mzee wangu nilikuwa nataka niongee kitu kuhusu yeye. Aliyekuwa pale akamwambia wacha tukuitie bosi. Akaingizwa ofisini, akaambiwa mama, sema. Kuna wanawake wanaweza enda kuharibia waume zao kazi kwa ajili ya namna hiyo, lakini yeye hakwenda kuharibu kazi. Bosi alipokuja akamuuliza, mama, unasemaje? Akasema mume wangu anafanya hapa ni fulani fulani, lakini akipokea pesa zote anaenda nazo kwa ulevi, mimi nabaki bila kitu, tena nianze kupambana na watoto watano wote na walisha. Sasa sijui nitafanyaje. Yule bosi akamuuliza, sasa wewe unaonaje? Mama akasema mimi nilikuwa nataka mgawe mshahara wake nusu, mnipatie mwezi ukiisha naja kuchukua nusu, yeye mpatieni nusu, hata akinywa hiyo nusu, hizi zingine mimi nitalea nayo watoto. Akaambiwa okay, ni sawa, lakini hatuwezi kufanya hivyo mpaka yeye mwenyewe akubali. Akaitwa mzee, akaitwa. Alipofika pale akaulizwa, mke wako anasema hivi na hivi, wewe wasemaje? Yule mtu alikuwa ni mtu ambaye anaipenda familia yake, ni shetani tu, ni pepo amemuingia. Akasema mpatieni vile anataka, mpatieni, mke wangu huyu, kama amekuja anataka nusu ya pesa mpatieni. Wale wakaandika andika. Sasa ikawa kila mwezi bibi anachukua sehemu yake, jamaa anapotea wiki nzima, lakini akirudi watoto wamekula na wamevaa. Haleluya, leo unacheka. Ni mamlaka haya, tunazungumzia mamlaka. Yeye aende akalewe hizo zake, bibi anafanyia shopping hiyo, na wakaishi namna hiyo mpaka yule mzee alikuja kuacha pombe na akaokoka. Hakuwa mtu mbaya, hata akilewa analia, mke wangu nakutesa, lakini siku moja Yesu atanikomboa tu, kwa sababu anakunywa na anajua watoto wanalala njaa, lakini hawezi kuacha. Hawezi kuacha mpaka ilibidi neema mama aokoke. Na wacha nikwambie, nikikwambia wamama wana mamlaka na wamama wana nguvu, saa ingine tuwasikize. Ni kwamba wazee wengi wameokoka kupitia wake zao. Sijui kama mnaelewa. Wazee wengi, ukiona mzee ameokoka lazima awe na kaushuhuda kwamba mke wangu alinihubiria, mke wangu. Yaani mabadiliko, mnapobadilika nyinyi wamama, sisi nasi tunabadilika. Yaani mzee utamsikia anasema mimi kama si mke wangu singekuwa mahali hapa mimi, kwa sababu alikuwa analewa na mama amesimama na akimbii. Unaona, analewa na bibi amkimbii. Kama wewe ni mama mzuri, hata kama mzee wako hajaokoka, hata kama ana vituko, usikimbie. Hiyo ni ushuhuda. Huyo huyo mwanaume atasimama akisema kwamba kama si huyu mke wangu kusimama na mimi singekuwa hapa leo, kwa sababu wewe mama ukimkimbia mume wako katika hiyo status atapotea kabisa. Wewe kukaa tu pale na yeye unampa moyo, na siku Mungu akimuokoa tu atakuwa anakusifu, anasema mimi hata kama mnasema, lakini huyu mke wangu namheshimu, kwa sababu kama siyo yeye singekuwa hapa. Maana kama siyo yeye huyo mke, watoto wangekuwa wamepotea, mama naye mzee naye angekuwa hata nani atamfulia nguo? Hakuna, zima ukutani pale, hakuna mtu ambaye atamfulia nguo, atabaki kuwa mzee mchafu na mzee mlevi tu. Lakini yule mama kuwa pale ni msaada mkubwa sana ambayo inatusaidia sisi. Kwa hiyo wazee tukiwa hapa tuangalie tu tukisema ya kwamba kuna wakati lazima tushukuru wa mama, kwa sababu kama sio wao wengi wetu hatungeokoka. Na nimesoma andiko linalosema kwamba mkono wa mtu mvivu ukiwa mvivu, mamlaka itapewa yule aliye na nguvu, yule aliye na uwezo. Haleluya! Leo nilikuwa nafundisha kuhusu mamlaka. Wakati mwingine usione katika boma mama ameshikilia ukaanza kusema stori zako za kiabunwasi, yule mzee amekaliwa chapati, yule mzee mbona hivi. Mungu ndiye anajua, si sawa? Na si wao wawili wanaelewana, inatosha. Haleluya! Kwa sababu kuna wakati Mungu anaangalia huyu mzee ni mvivu, huyu mzee ni mlevi, Kuna wamama, hata mkiangalia wamama wa Kimijikenda, wakati unakuta mama amebeba nazi na muhogo kichwani na mapapayu na mtoto mgongoni, na mwingine anatembea na anaenda kuuza hizi vitu, akirudi jioni akiweka tu pesa hivi, mzee anamtegea, naiba, anakimbia nazo, anaenda kuzini.
Amen.
Yaani mama anateseka, eh? Akiingia tu akiweka, mzee anaingia ndani, hajapata za mnazi, amechomoka na 2,000 ama 200 ameenda. Sasa mama anabaki kuteseka. Haleluya! Lakini huyu mama atabeba ule mzigo hata kama mzee wake ni wa namna hiyo. Siku mzee akiokoka tu, basi kule nyumbani nako busaa, wazee wa busaa, mama akiweka pesa mzee ashaenda naye, ashakimbia kwa busaa. Sasa unakuta ni mambo yapo, lakini huyu mama atakaposimama vizuri kwa Kristo, Yesu ataibariki ile nyumba. Wakati mwingine sisi wazee tukubali kuwapa wake zetu sehemu ya mamlaka, watawale kwa niaba yetu. Si sawa? Watawale kwa niaba yetu, maana tumekuwa mwili mmoja. Wacha nisome Waefeso 5:31, kwa sababu tukiwa mwili mmoja kinachokuja kwetu kinaweza kuja kwa pamoja. Wacha nisome Waefeso 5, Waefeso 5, namalizia kwa Waefeso hapo alafu tuongee. Waefeso 5 31 nasema hivi: kwa sababu hiyo mtu atamwacha babaye na mama yake, ataambatana na mkewe, na hao wawili watakuwa mwili mmoja. Sasa hapa, kwa kuwa mwili mmoja japo si roho moja, lakini Mungu atawabariki kama kitu kimoja. Ikiwa mwingine ana udhaifu, huyu mwingine atapewa mamlaka ili aweze kuongoza, si sawa? Hata pia kuna mambo na ajali tu, mtu anaweza kupata ajali akawa hawezi kutembea, lakini unakuta sasa mama amesimama. Kuna wakati mama mnafaa kusimama, msimame na familia. Kuna wakati wewe mama ndio utalisha familia hata kwa mwaka mzima ama miaka. Mzee ameumia, yuko kitandani, pengine alitoka kwa ghorofa akaanguka, pengine amekatika mkono. Ni wewe mama sasa uchukue jukumu ya kwamba sasa hakuna mwingine, ni mimi nisimame. Na mzee anakuangalia wewe tu, ukitoka ukirudi anakuuliza umeshindaje, imekuwaje? Sasa hapo ndipo unasimama kama mama na yale mamlaka, na Mungu atakubariki. Usichukue kwamba mzee sasa ameumia, sasa dawa ni kumwacha ama dawa ni kumfokea ama kumtukana pale kitandani. Hautaleta baraka kwa hiyo nyumba. Wewe simama na sehemu unayoweza, hata kama ni mboga tu, uza mboga na hiyo ndio mnakula. Mungu atabariki kazi ya mikono yako, kwa sababu yeye ndiye aliwaweka muwe mwili mmoja. Nimeanzia mbali, ila ninarudi kusema mamlaka ni ya mwanaume, lakini hayo hayo mamlaka ya mwanaume yanaweza kutumiwa na mwanamke, Mungu akipenda. Si ni sawa? Haleluya.
Amen.
Na pia nikasema inafikia wakati hizi, haya ni mambo ya hekima wapendwa. Kuna wakati mwingine tunaongea mambo tukiwa tuko rohoni. Kuna wakati inafika baba na mama wamekuwa umri wa 78, wamekuwa wazee. Kama mzee, achilia mamlaka kwa watoto wako. Si nimezungumzia kuhusu watoto. Inafika sasa pengine mimi na mama pasta, na hata sasa hivi pia naona ni kama tumeanza kufanya kitu kama hiyo, mimi na mama pasta. Mimi hata hivi sasa ukinifuata unataka kufanya kitu hapa, nitakwambia muulize Jimmy kwanza. Yaani sio kwamba sina mamlaka, lakini nakwambia muulize, kwa sababu mimi naenda nikizeeka, inatakana yeye akubali mambo mengine. Kama atakataa basi ni hivyo, si sawa? Lakini umri ikifika 60 unaenda 70, acha sasa mamlaka. Usiwe greedy, usiwe mchoyo wa kupeana mamlaka kwa watoto wako. Biblia imesema hapa, Isaya nabii anasema watoto ndio watawatawala. Si kutumia upande mbaya, kwa sababu kuna upande mbaya ya kwamba watoto ndio wanapiga watu katika boma. Nimetumia the good side ya kwamba inafika mahali ambapo umri wangu umeenda, umri wa mama pasta umeenda. Sasa mtoto wetu ama watoto wetu tunawaambia sasa, wewe ndio mkubwa, ongoza. Na mimi mwenyewe hata nikifuatwa na mtu mzee, tulikuwa tunakuomba tulime hapa hii season, utupatie hii sehemu tulime, utukodishie. Nakwambia acha niulize mtoto wangu, vipi Jimmy, unasemaje hapa? Haja mwana anataka kukodisha. Baba, wachana nayo.
Kama ni pesa nitakupatia, wachana na hiyo shamba, na wajua watu kukodisha watabadilika sasa hivi. Mimi nimeacha tayari, sitasonga na hiyo, vile amesema imeisha, kwa sababu inafikia wakati tunawapa watoto mamlaka ili watawale kwa niaba yetu. Na mama nawe kuna wakati unapewa mamlaka ili utawale kwa niaba ya mumeo, iko maana mmekuwa mwili mmoja. Kama haingekuwepo basi hata utumishi haingekuja kwa boma kwa mama. Si wamama wameolewa na ni wachungaji ni mamlaka hayo, lakini hayakuja kwa mzee. Mzee hakupewa mwito, kwa sababu Mungu alimwangalia huyu mzee akaona huyu mzee hata akianguka kitandani, hata sala ya Bwana asomi, amelala tayari, huyu ataombea watu. Huyu hapana. Anaangaliwa huyu mzee anakula kila siku, anaweza funga siku tatu? Hapana. Lakini mama anaweza, na mama halali bila kuomba. Mungu anasema mama, pokea. Haleluya, haleluya. Na unakuta kwa boma mama ndiye mchungaji na ana kontroli na mambo inaenda sawa, na hata ufika wakati hata mzee akamsikiza mama, hata akamuuliza mama, leo unasemaje? Lakini yeye ndio mzee, lakini kwa vile ameona kilicho ndani ya mke wake, kile ameona kinatoka ndani ya mke wake, inabidi amuulize mama, leo unasemaje? Mama anamwambia ngoja tutaongea, kwa sababu yeye mwenyewe mzee anaona huyu mama yuko na Mungu, huyu mama yuko na neema, na boma kama hiyo itainuka, na watu wa kusema na wakusengenya ndio watakuja, yule amekaliwa chapati, ndugu yetu afai. Lakini ni mamlaka ya Mungu inatawala. Haleluya! Kama umenielewa, pigia Yesu makofi mazuri.
Amen.
Nimeachia hapo, nilikuwa napeana ujumbe wa hekima kama huo. Ukiwa hapa kama mzee, usiwe dikteta ukakataza mke wako kuchukua sehemu ya mamlaka yako, ukakataza watoto wako kuona raha na mali ya baba zao. Inafika wakati ukiwa mkali sana mzee, watoto wanakwambia kaa na vitu vyako, wanahama wanaenda kwingine, kwa sababu hutaki hata kwa hawahemi, kwa sababu hati baba hataki hii. Wakati mwingine unawapa nafasi, nyinyi watoto wangu, haya endeleeni, wewe mke wangu, haya endelea, na inakuwa na neema nzuri. Asanteni, nimemaliza. Sasa ni wakati tu wa kupeana nafasi. Nitaanza na ndugu yangu ndugu yangu Jose, karibu karibu sana, karibu sana. Neno litafungwa baadaye, wacha tuko katika hilo hilo neno, tusonge vizuri.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen.
Kweli mtumishi, umepata mafundisho mazuri na ni ukweli kabisa. Mambo haya umeongea kuhusu mamlaka yako na ni mambo ya hekima kile umesema.
Ndio, ndio, ndio.
Na ukiona ndoa nyingi zimenawiri ama uongozi pale unaonekana ukiwa upande wa mama sana umenawiri, kwa kuna maswali mengi sana watu wanajiuliza. Bwana Yesu asifiwe. Maana watu wengi huwa wanaona ni kama ni jambo la ajabu ama jambo la kushangaza sana mwanamke kuongoza boma. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Huwa watu wanachukulia ni jambo si la kawaida. Hata watu huwa wanasema sijui huyu amerogwa, sijui huyu sijui amekaliwa hizo chapati, sijui ni nini. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini kuna kitu huwa kiko pale vile umesema. Usipokuwa ndani ya spiritual huwezi kuelewa mambo kama yale. Yako kwa watu waliokoka na hata kwa watu wasiokoka bado mambo hayo yako.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Na hii yote mtumishi haitoki bure.
Hallelujah.
Hii yote inatoka pale mwanzo. Bwana Yesu asifiwe.
Hallelujah.
Ukiona kama mimi mwanaume ninaweza kutoa mamlaka yangu nimpatie bibi yangu, jua hili si jambo rahisi na haikuanza hapo, imeanza mbali sana.
Ndiyo. Ehe.
Bwana Yesu asifiwe.
Heshima imeanza mbali.
Kwa sababu huwa si mambo, yani si hivyo hivyo tu rahisi watu wanachukulia mambo ambayo yametoka mbali sana.
Kwa neema.